Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby hapa huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Once more, my people, nataka tena niwashukuru kwa ile support na ile umoja ambayo tuko nayo. So, mimi bado niko Coastal na leo niko Kilifi pale mahali tulikuwa na project yetu kitambo. Sometimes tulikuwa tumejenga cottages na tumekuja kwa ajili ya kuzifanyia finishing. So whenever you see tukiongelea kuhusu kazi ama tuifanye ifika at a certain stage, usione finishing yake, jua kwamba client anajipanga. Na vile huwa anasema kazi inafanywa in stages. Hii ilijengwa, tukakuja tukaweka roofing, sasa imefika stage ya plaster and we are here to do the finishing. Kila place huwa iko na finishing zake, huwa iko na maridadi za kwake, huwa iko na design za nyumba za huko, na hapa tuko Kilifi, side za Mombasa. So hizi nyumba tulikuwa tumezijenga, nataka niwatembeze mzione tena, alafu niwaonyeshe ile finishing tunayotaka kuifanya. Hizi zilikuwa ni nyumba ndogo tulizijenga, it's like one bedroom, ambapo hizi ni cottages zinatumika kuhost wageni, na ukikuja vacation huku unalala kwa hii. So when you come for vacation unapata nyumba yako iko tu mahali pake hivyo. So inakuwa ni bed, iko na ka kitchen na iko na bathroom. So hiyo ndio vile hiyo nyumba iko. So this is the house which we were doing here some roofing for some times ago. It's about 3 months na sasa mwenyewe amejipanga na tumerudi kufanya finishing. Vile huwa naongea building, you start with ideas. Where once you share those ideas, tunazileta on board. We draw what your ideas looks like and we come to execute your ideas. So tunazitoa on paper, tunaziweka kwa ground. So like here, hizi zilikuwa ni cottages na hapa saizi kuna vitu zimejaa, but nadhani nitakuwa nawaonyesha tu ili tuendelee mbele. So nikirudi nyuma, hii ilikuwa ni open veranda. Hapa ni mahali pa kupumzika. Hii siyo boma ya kuishi, though you can construct such a like one bedroom house na ikakufaa. So hii ilikuwa ni kama kavaranda, very open, na saizi tumeitumia for storage. Ukiingia ulikuwa unapata hiyo, haikui sitting room, hiyo sasa ndiyo bedroom itself. Hapa ni mahali pa kulala. Ukikuja vacation unatembea mchana, unarudi unalala hapa, sababu vacation huwa sio siku mingi, unakuja tu muda mchache kisha unaenda. So ilikuwa tu ni hivi, ukiingia unapata ni hii room na upande ule unapata ni nini, ni bafu. Hivyo tu, hii ni kama just a bedroom. Kuja vacation unajionea vitu nje, unaenda unaona culture ya coastal, unaenda unaona bahari, unarudi unapumzika hapa. Hii ni sehemu tu ya kulala. So hii ndio ile nyumba zazo tulikuwa tumejenga for that time. Now the purpose ile ambayo imetuleta hapa ni plaster and roofing of another house. So this one ni materials za plaster, and as I usually tell you, you need to be given a quotation alafu ujipange. Huku coastal side simiti huwa ni ghali, lakini sio ghali kama upcountry, sababu hapa ndio kuna, hapa ni kwa source yenyewe, sababu hapa kuna Bamburi na kuna Mombasa Cement. By the way, wale watu mko Nyanza, Western na kule Trans Nzoia, mkisikia bei ya simiti huku mnaweza tamani kujenga huku, sababu huku Mombasa Cement is retailing at 650 shillings na hii Bamburi ina retail at 700. Huku najua mngekuwa na uwezo ya kununua simiti hiyo bei mngejenga sana, but now that is hapa ni kwa penye kuna factory na kwa source huwa that cost of production iko chini because of transport. As you know, transport ndo huwa inapandisha bei ya vitu vingi sana, kama ile mawe ya Ndarugo, mawe kule inatoka na shilingi 25, lakini ndo ifike kwako inafika hata na transport ya 60 shillings, inafika na 80, unapata inakuwa very costly. So hizi nyumba ni hizi, they were just this small, they in cottages, but it is very nice in a way that we pia ukitaka kujenga a one bedroom, a two bedroom, you can take this design here.
Na we usually show you for the purposes of confirmation that haya mabati ambayo watu wengi wanayaogopa ni mabati huwa tunaifanyia kazi na inatoa kazi mzuri. So now that our connection with the client is good, tulifanya hii kazi 3 months ago, mvua imenyesha, haijavuja, it's very nice, it's okay. That's why tumerudi tena kuendeleza. Hizi ni mbao na huku ni cypress, na cypress ni mbao mzuri. One, huwa hazina uzito. Two, they are very straight, huwa hatufanyi ile kazi ya kunyorosha. So kwa ufundi mbao za cypress zinasaidia kazi yetu kuenda haraka na pia zinapunguza uzito kwa nyumba. So hizi cottages ndio hizi. The purpose nataka sasa niwaonyeshe, I want just to show you the real house which we want to do roofing. Sababu these two, this the other small houses, hizi ni za kufanyiwa tu plaster. Now tunaenda kwa the ile yenyewe yenye tunataka kufanyia kitu inaitwa roofing. So before you do what we call plaster, kuna vitu tunafanya kwa nyumba kwanza na zimefanywa hapa. I want you to see them. Huwa tunafanya piping ya stima, na the piping of electrical piping is here. Hizi pipe tunaziweka kwa hii ukuta. Hizi zinafanywa na electrician who is also part of our team. Anafanya pipe fitting, electrical fitting, inakuja zinaingia ndani. The reason why tunaziweka hizi, kitambo kuna zile pipes zilikuwa zinawekwa kwa ukuta, zilikuwa zinaitwa trunking. So ilikuwa stima waya zake zinabandikwa kwa ukuta juu, either iwekewe trunking ama itatobolewa hiyo ukuta baada ya kufanyiwa plaster. Now that we want the wall to be uniform, plaster wakati inawekwa inakuwa line moja, hatutaki ukuta ubomolewe tena. That's why tunafanya piping before plaster ianze. Hiyo it is essential you do the piping before plaster ianze. Tunafanya pia piping ya plumbering so that when we do the plaster, zile vitu zinafaa kuwa ndani ya ukuta zote ziko ndani ya ukuta. So hizi ni piping ya plumbering, but when I go out najua mtaiona vizuri. It is essential pia kufanya piping ya plumbering before you start the plastering to enable that inakupea direction ya kufanya kitu once and for all. Na hiyo ndio what we have to tell you to make sure that you are doing the right whole thing. So as you can see, hizi ni ile shower, hizi ni zile pipe ya kuingiza maji, moja inaweka kwa tap, moja inaweka kwa shower. Hii nayo nadhani ni ile waste pipe, waste pipe ndio hii. Hizi ziko na ile hand wash basin, ingine iko kwa sink, na hii nayo inaweza kuwa ndio toilet yenyewe. So as you can see hapa, unajua kuna shimo, ndio maana napita karibu na nyumba. Hii ndio ile ilikuwa inakatwa mawe, mawe inajenga nayo pia inabaki inakuwa ni septic, ambapo huku mambo inaenda two in one. So ndio zile, ndio hizi hapa. Hizi unaona hizi ni zile mtaro zilikuwa zinachimbwa kwa ajili ya kuweka hizi pipes. So the cottages were three. Now the third one tulianza plaster yake, na I think ndani bado kuna kagiza. Let me try to show it. When doing plaster, to make sure the wall is straight. Plaster is straightening and smoothening the wall. So plaster is something like this one here, whereby you make sure the wall is straight and smooth to enable it kwamba itafanyiwa skimming na kuwekwa plaster. For this type of plaster, it's whereby when you do it, kuna zile majina za ufundi za tools. We have what we call a steel, we have what we call a gurumala, wale ambao mmejenga. So these are tools of different names. So this is what we call the gurumala. Gurumala is an Indian name whereby it came about kutokana na Wahindi. This tool here, hii mbao hii ndio inaitwa gurumala, but that is an Indian name. It came from an Indian name for that tool of building, whereby this hii ndio inafanywa hivi.
Now we have different plasters. One hii ya gurumala and kuna the other one ya kuwekwa niro. I know most of you wale wanajenga up country mnajua mambo ya niro. So the reason why this one tunaweka gurumala and we leave it this way, hii ni kwa ajili ya skimming. Skimming requires a rough surface. So when you leave it somehow rough like this, hapa itashika skimming vizuri kabisa, and you know the best painting is the skimming one. Kufanya skimming, ukuta wako unabakia ukiwa ni ukuta for life. So this one we have done this way to enable it to be given a skimming touch, and we know the skimming touch will bring out the best result for this house. So hii tushaanza plaster na this is what is happening here. Nataka kupiga plaster, tupige molding pale nje, and I think mtaona mambo mazuri sana. So anataka kushukuru huyu client for giving us a chance ya kumaliza hii project in a way that it's good. Ukiona project vile inaanza mpaka iishe, inakupea motisha, morali nawe pia kufanya yako, knowing that pia yako itaisha. Some of you mkiona tunafanya kazi tunaenda, mnashangaa mbona hukumaliza ile project, ni client alikuwa bado anajipanga. As you can see, hii is just another phase whereby we'll be doing the plaster, na tutabakisha tena mambo ya ceiling na hiyo wiring na painting. So once we finish this plaster, tutaanza tena kuweka ceiling. So kuna another house here ambayo pia ilikuwa extended hapa, tuliongezwa moja which we want to do the roofing. I will also take you there so that you can view and see it. Here at the coastal side, chini yake the ground ya coast ni mawe, na hiyo mawe ndiyo hii. So the good thing with here ni kwamba hii mawe inakatwa using a grinder. Now you cut them na unazitumia kwa ajili ya ujenzi. So badala ya kuchimba ile septic, unakata unatoa mawe, mawe unajenga nayo nyumba, na hiyo shimo umetoa haya mawe inabaki kuwa ni nini? Ni septic. Hiyo yote ni benefit ya kujenga on the coastal side. So hapa tunaingia kwa hii nyumba ambayo tunataka kufanya roofing, whereby nataka niwaonyeshe this is a client ambaye amejipanga na ako na tuition we. So here tuko na the sideway yenye tunataka kuanza hii nyumba. We have prepared ourselves very well. Hizi ni timbers zimekuja, tumeanza kuziwekea preservative. Hii ndio sasa channel tumetengeneza, tunamwaga ndani that preservative and we dip the timbers into that rather instead of using the brushes. Sasa tukishaziweka zinakuwa zimekunywa hii rangi, alafu tunaanza mambo yetu ya roofing. So this is the last house yenye tunataka kufanya roofing hapa. So we are trying to make sure that everything is okay. So hii nyumba ambayo ni the third one here, because the last time we did two houses. Tunakuja sasa kwa the fourth one. Hii ni fourth one. So we have done the preservative. Hii ndio channel tumeitengeneza. So hii nyumba iko hapa, this area, hii home iko na miti. It's somehow a green home whereby mwenyewe alitaja hivi because of weather challenges za huku coastal. Most of the times huwa kunawaka jua na inakuwa very hot, so hizi miti zinasaidia kupunguza hiyo joto kwa hii nyumba, alafu pia zinaleta a good environment whereby it's full of oxygen. So this project here iko hapa. Let me move. Hapa kuna vitu mingi, unaangalia security na unaangalia posture. So hii iko na open veranda ambapo pia it's a two bedroom cottage. So when you come with your family, unakuja tu mnachukua hii yote mnakaa ndani. It's a two bedroom cottage ambayo iko hapa, it has an open veranda. Hapa unaweza weka meza, mkafanya mambo yenu hapa nje. So when you enter, you can enter on the side, either side, this one, that one or this one. Once you enter, unajikuta kwa kitu inaitwa sitting room. Hii ni lounge. But this house It's very much suitable hata kama utajenga kwako a two bedroom house of this caliber, itakuwa sawa sana, na mimi niko ready kusaidia kujenga hii. So ukija hapa utapata kuna lounge, na nimekuambia hizi ni nyumba za vacation. Ukirudi this side, this is the bedroom. This is the bedding, na huku madirisha huwa ni gate size. Just look at this one. Hiyo ni dirisha inaanza to the floor to the up. So kila mahali huwa kuna design ya vitu za huko. Hiyo ni dirisha na hii pia ni dirisha. Hii hapa ni dirisha za hii bedroom. The reason why zinakuwa hivi kubwa ni uweze kupata natural light. One, two. At times huku huwa kunakuwa very hot, so we need enough circulation of oxygen in this room, na pia ile tu moisture iwe tu inaweza circulate vizuri ikikusaidia. So tukiingia huku mnapata kitu kinaitwa the washroom. Iko hapa kwa hii bedroom. Sasa washroom whereby pia because they knew tukija tunafanya roofing na tunafanya plaster, hiyo ni one on one. Tukienda hii nayo ni marathon. Sasa hata ilishafanyiwa piping. Sasa tumana tukaongea na client ikafanyiwa piping zote za stima, electrical and plumbing. Hizi zote hizi ni midomo za pipe zimekuja. One, hii itakuwa ni tap. The other one itakuwa ni hand wash basin. The other one itakuwa ni moja, itakuwa ni ya ingine inaleta, huwa kuna tap mbili pale kwa kujiosha, huwa kuna huku shower ile, na hii sasa sio ile shower ya kufungua maji kimwagika kutoka juu. That's why mnaona hizi tap ziko chini. Hii ni ile extendable shower ile ambayo unashika we mwenyewe, most of you mnazijua, unaioga on your own, we mwenyewe una direct maji inaenda kwa mgongo, inaenda kila mahali unataka kujiosha, unajiosha we mwenyewe. So the good thing about that shower is that inatumia maji kidogo na pia ni mzuri na inakuwa haikupei tu limited time ati lazima uoge kama umesimama hapo hivyo, iko sawa. So ndio hii the house it which was built using haya mawe ya Mombasa, na it has given the height which I require. This is the best house, the best height for the best designing of the ceiling, the best height ya kuallow hewa kupita kwa nyumba vizuri. This is the good height. This window ambayo iliwekwa hapa, hii sasa inaonekana ndogo, na hii I know ni hapa mwisho kwa hii lounge. Hii window iko kwa kitchen. Hii itatengenezewa hapa an open kitchen. Kwa nimekuambia hii sio nyumba, hii ni vacation tu, so huwa iko tofauti na nyumba za kawaida. So hapa ukiangalia hii ni sink, na hii ni ile waste pipe ya sink, ambapo hapa kutakuwa na sink, meaning hapa kutakuwa na an open kitchen whereby itakuwa ukija huku vacation unaweza amua hata kujipikia ukija na family, ama upewe msichana wa kazi mpishi, hata si lazima msichana mpishi akupikie na wewe unapumzika. So as you can see, this is all what we call the piping, electrical piping zilishafanywa. Hizi pipe ukiona ziko mingi, ingine zitaserve kitchen. Unaona ile line imekuja mpaka huko kwa sink, mpaka hapa, ikarudi mpaka hapa. Hii yote ni kusave wire, unatumia line mzuri rather than kutoboa kila kitu iwe na pipe yake kutoka juu hivyo, tena hii pipe yake juu hivyo, tena hii yake hivyo, hii hiyo yote ni kusave wire, kwa sababu kujenga lazima kuna second stage. Hizi switch box unaona ni mingi hizi, zingine ni za mambo ya ujenzi, niwafunze kitu. Ingine ni za security system. You connect with the alarm people that una connect hapa kwamba ukifinya hiyo inaingia kwa ofisi yao. So when somebody anaweza kuwa ako kwa hii room na ni mgonjwa na uko hapa hujui hospitali, what you just do, you press that alarm. Haita hoot hapa ile siren, itaenda kwa ofisi ya the alarm people and they will call the concerned person here who is the caretaker. Anaambiwa enda kwa room fulani, there is a problem. Then anakuja anabisha na unamweleza nataka hivi hivi na hivi, the problem is here. Then kama ni sickness, wanaleta ambulance, They call a doctor. That is maisha ya kisasa. Another thing why unaona hizi switch box ni mingi kwa hii single room, ingine ni za fan. Wakati wa joto zile fan za baridi ziko hapo, zingine sababu ni ugeni umekuja, zingine ni sockets, wall socket, mtacharge simu, ingine itawekwa fridge, ingine itaenda kitchen na zingine ni mataa. Hizi mataa huwa ziko in a way that ukiingia kwa hii nyumba ukifinya hapa inawaka, tena hautarudi kufinya hapo. Ukifinya hapa, ukiingia kwa hii nyumba ingine ile imewasha, unazima ukienda na inawasha mbele. So hiyo ndio a proper wiring giving you mwenye unakaa hapa proper space ya kujipanga. So the other side kuna pia another bedroom. This is a two bedroom cottage. Hii ni dirisha pia vile nimesema, na hii hapa pia ni a large gate size window. All these are windows. Hizi ni window, hiyo ndio mlango ya kuingia huko, lakini hii ni dirisha. So once it is finished, utaona kuna dirisha za huko zile sliding windows, hizo ndio tutaweka hapo, na hizo huwa tunaweka tukishamaliza ile kazi ya plaster. So hii room pia iko na washroom yake, lakini hapa kuna maji, mvua imenyesha na itakuwa hivyo. So when building everywhere tuko na designs za huko, na hiyo ndio design ya coastal side. So sisi tumeanza kazi, tumeanza plaster na tumeanza roofing. I'll be updating you everything as we go on. So remember, kuwa hapa ili upate kuona how this project is faring on. So thank you all as we continue with the job. Thank you and may God bless you.